Kwenye maisha ambayo tunaishi, mwana wa Mungu, hii dunia ambayo tuko nayo, unapoona jambo jema limetokea, basi kuna watu waliokaa, kuna mtu aliyokaa akapangilia juu ya tukio hilo na mpaka likaweza kutokea. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unakiona kimetokea kimejileta tu, lakini unachokiona chochote kimetokea chini ya jua, kuna aliyesababisha ili kitokee. Kwenye hicho ambacho kimetokea, maana yake walikaa, wakapanga, wakaafikiana, wakaingia kwenye utekelezaji, na ndipo ambapo kile walichokisudia kikaweza kutokea. Haleluya! Kwa hiyo kwenye jema lolote wapo watu waliohusika kusababisha jambo hilo lililo jema liweze kutokea. Bwana Yesu sana. Hivyo hivyo unapoona baya lolote limetokea, yuko ambaye ndiye chanzo cha mabaya yote. Unapoona kama jambo jema limetokea, kwa mfano, msababishi wa mambo mema yatokee ni Mungu, lakini pia anayesababisha mambo mabaya yatokee kwenye maisha ya watu ni Shetani. Kama alivyo Mungu hutumia watu kufanya kila alichokusudia, ndivyo ilivyo Shetani naye hutumia watu wakati mwingine kuyatimiza yale ambayo ametaka yaweze kutimiwa. Wiki hii ambayo tunaimaliza leo, kuna tukio moja limetokea hapa tu jirani, mkoa wa Kagera, eneo moja hapa, jina limetoka kidogo, I mean Muleba. Haleluya. Wazazi waliamka asubuhi, wakaondoka wakaenda shambani, wakawaacha watoto wao wawili, Hope na wajukuu. Kwa hiyo kama watu walika moja, watu sita. Sasa nini kilitokea? Kuna kuku wa jirani akawa amekuja kwenye ile familia, anapiga misele pale kuku, inawezekana anatafuta riziki yake naye, kwa sababu panapopambazuka viumbe navyo huwa vinajipambania kulingana na hali ya maisha ambayo vinakuwa nayo. Bwana Yesu sana. Sasa wale watoto wakapata wazo. Haleluya. Wakapata nini wazo? Walichoamua ni kumfukuza yule kuku, wakamkamata, wakamchinja, wakatengeneza supu hapo, wakaipiga supu. Umeelewa vizuri sasa? Wakapiga supu wako sita. Umeelewa vizuri? Mwenye kuku akaona. Sema mwenye kuku akaona. Sema mwenye kuku akawa na taarifa kwamba kuku wake ameliwa na familia hii. Haleluya. Wazazi wakiwa wanaendelea na shughuli zao za shambani, walipata taarifa kwamba huku kwenye familia watoto wako hoi hoi baada ya kula kuku yule. Umeelewa sasa? Wakawa wako hoi tabani. Sasa kwa kufupisha tu, kila mtoto aliyekula kuku yule alienda anafariki. Kwa hiyo kwenye ile familia watoto sita walikufa ndani ya siku hiyo hiyo baada ya kula nini? Kuku wa jirani. Umeelewa vizuri? Kuku wa nani? Wa jirani. Kwa hiyo watoto sita wakafa. Sasa nataka nikuweke vizuri, maana yake watoto hawa walipochukua yule kuku wakala, mwenye naye kuku alipotambua akapata wazo. Sema akapata wazo. Sema akaingiwa na wazo. Sema akaingiwa na wazo. Sema akawa na wazo. Sasa hapa Mungu ananifundisha kitu kingine. Sikiliza, unaweza ukaona ni kuku tu walienda, watoto wakapata wazo la kuku, lakini yule kuku inawezekana kabisa kwa 100% kwamba aliagizwa kama mjumbe aliyebeba mauti, lakini ni kuku.
Kwa sababu twende kwa kawaida tu, kama kuku huyu angekuwa na sumu ndani, maana yake angekufa tu. Kwa nini apige misele mpaka wanamkimbiza? Umeelewa vizuri? Kama sumu ilikuwa ndani ya kuku, kwa nini kuku asife kabla ya watoto wale hawajaamka? Maanake kama sumu inaweza kuistahimili ndani ya mtoto, ndani ya kuku, maana yake inakuwaje kwa binadamu kwa muda mfupi tu watu wanakufa? Unaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa kuna namna. Sema kuna namna. Kwa hiyo kuku akaenda kama kuku, lakini kwenye ulimwengu huo ambao ukibahatika kufunuliwa, maana yake alikuwa ni mjumbe wa kutoka kuzimu aliyebeba mauti kupeleka kwenye malango ya familia ile kwa wakati mmoja watoto sita. Sasa Biblia inasema kwamba katika andiko ambalo tumeweza kulisoma hapa, anasema hivi, upate kustareheshwa siku za mabaya. Kumbe kama ilivyo, iko siku ya mambo mema kwenye maisha ya mtu, siku ambapo mimba ya kwangu pengine ilitungwa, then mama akawa na shauku kwamba siku nikijifungua sijui atakuja wa kiume si wa kike, lakini akawa anaiona picha ya kujifungua na aina mtoto atakayekuwa naye. Kwa hiyo alikuwa anatarajia jambo, kwa hiyo kwake ilikuwa ni siku ya furaha. Sasa manake unapoona kuna siku ya furaha kwenye maisha ya mtu, iko siku, kila siku imeandikwa. Unapoona mtu anataka kuolewa, huwa wanauliza itakuwa tarehe ngapi? Lazima wapate uhakika wa tarehe, zeni waanze kukaa kupangilia tukio lenyewe lilivyo. Tarehe ile itawaongoza. Wakienda kwenye ukumbi wataulizwa tarehe ngapi. Kama hawajapanga wataambiwa nendeni mkapange tarehe, ndio tuje tuwaambie ukumbi kama hiyo siku inawezekana. Unaanza kuona yako matukio yaliyo mema yanahitaji tarehe, yanahitaji siku ili yaweze kutendeka. Bila watu kuwapa siku haiwezekani. Umekuja hapa kwa sababu ni siku ya ibada. Umekuja muda huu uko mahali hapa, unajua saa 4 kamili tunaanza ibada, saa 2 tunaanza maombi. Manake umekuja tarehe ya leo kwenye ulimwengu wa roho, hata kabla hujaja ilijulikana utakuwepo hapa, muda huu utakuwepo na ujumbe huu. Kabla hata misingi ya dunia haijaumbwa, Mungu alijua utakuwepo na utausikia ujumbe huu. Haleluya! Sasa unaanza kuona jambo jema lina tarehe yake, lina muda wake wa kutokea, lina majira yake. Ndivyo ilivyo, ikiwa jambo jema lina siku, hata mambo mabaya yanapokuwa yamepangwa kutokea huwa yanaratibiwa. Wanahaki kwamba tunatoa itakuwa tarehe kadhaa. Kwa hiyo kabla ya tarehe haijafika hapa, tumwache alirelax, tumwache aenjoy maisha, tumwache yani ayafurahie tu maisha, lakini tutaanza kuweka mkazo tarehe zikifika, tarehe zikianza kukaribia, tutaanza kuweka mkazo. Kwa nini wanapanga tarehe yao alafu wanakuacha urelax, wanakuacha maisha yaende? Haleluya, wanakuacha ujisahau, ubaya unaandaliwa. Manake kwenye hii familia ulipangwa ubaya, ilipangwa na tarehe, wakapanga na muda, wakati wazazi wakiwa hawapo. Shetani anapotaka kupanga jambo lake, huwa anahakikisha aliyemkusudia ubaya ule umfike. Wakati mwingine huwa anaondoa msaada, usiwepo, uwe kama wewe, ubebe wazo ambalo linakutesa, alafu usimpe mtu mwingine, unasema ni siri yangu. Lakini nikwambie, waliotunza siri, hakuna siri katika hii dunia. Manake adui anakuambia wewe uwe msiri, lakini kumbe anaandaa namna ya kuja kukumaliza ukiwa na siri yako hiyo. Akaandaa mazingira, tukio baya likatokea. Sasa anasema hii nipate kukustarehesha siku ya ubaya. Manake Bwana anapozungumza apate kukustarehesha siku ya ubaya, kumbe Mungu anajua kuna siku ya ubaya iliyoandaliwa kwa mtu. Hujanielewa vizuri? Mungu anaelewa kuna siku ya ubaya iliyoandaliwa kwa Mtu anaelewa kabisa fika, anajua. Sasa yeye anasema maana yake mimi nitakustarehesha, lakini ili akustareheshe kuna mambo lazima yafanyike, lakini ahadi yake anasema nitakustarehesha. Kumbe ubaya unaandaliwa kabisa, lakini Bwana anajiandaa kwamba kwenye huo ubaya akustareheshe mbele za maadui yako ambao wanatarajia kwamba waone ukiaibika. Ye Bwana anajipanga kusema kwamba hautoaibika, lakini nitakustarehesha. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu hapa. Bwana apewe sifa sana. Anaahidi kwamba mimi Mungu kazi yangu nitakayoifanya kwenye ule ubaya uliopangwa, ni kweli umepangwa, lakini kazi yangu nataka nijitambulishe, nijionyeshe ya kwamba mimi ni Mungu nisiyeweza kushindwa jambo lolote kwa mtu unapotaka kulifanya. Maana yake kwenye ubaya mimi ndo nataka nikustareheshe, maana yake naruhusu uingie kabisa, sio amepanga, yani utaingia, lakini katikati ya ubaya ndo nataka mimi Mungu nijitukuze kwenye hilo eneo. Haleluya! Maana yake unaweza ukalia kabisa, lakini anasema pamoja na kulia mwanangu kabisa, kitanzi kiko mbele, lakini sitoruhusu waweke kitanzi wakumalize. Wakati wananyanyua mikono yao, mimi Bwana nitashuka mahali hapo, niwapige hao, niwasambaratishe, alafu wewe mwanangu nikustareheshe. Wewe mwanangu nikupe pumziko. Wewe mwanangu nikomeshe mateso yako leo ambayo unayapitia. Mimi Bwana wa majeshi nasema huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya! Huo ndio nini? Huo ndio nini? Mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Anasema nipate kukustarehesha siku ya mabaya. Akiendelea kusema hapa mbele, huu mstari ukiendelea kusoma hapa anasema hata asiye haki atakapochimbiwa shimo, hata asiyekuwa haki. Unaanza kuona manake asiyekuwa na Bwana ndiye anayehesabika asiyekuwa na haki. Sasa asiyekuwa na haki manake huwa anachimbiwa shimo. Unaanza kuona ubaya huo unaandaliwa. Nani anayechimba shimo kwa ajili ya mwingine? Sasa Bwana anasema ahadi yangu mimi Bwana ni kukustarehesha katikati ya ubaya unapokwenda kutokea. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, yako mabaya ambayo huyaoni, hayajatokea, lakini yameratibiwa. Mimi ninachoamini kwamba Mungu anapoleta ujumbe katikati yetu, ameona kuna ubaya ulioratibiwa, lakini Bwana kwa sababu ameuona ubaya ule, yeye anashuka ili aje awape pumziko aliyowakusudia kwenye huo ubaya uliopangwa katika jina la Yesu. Yeye ndivyo alivyo, huwa anatuma ili kuhakikisha akupe ushindi katikati ya adui yako. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kilichopangwa, kila kilichopangwa ili nifedheheke, ili niaibike, ili wamechimba mashimo wanidumbukize, sitodumbukia, sitoaibika, lakini Bwana katikati ya aibu atanipa pumziko katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo Bwana amenituma mahali hapa, ya kwamba kuna mtu ambaye amekusudia kumpa pumziko kwenye maisha yake. Sema amen. Haleluya! Siku ya kumpata mtu mabaya, wako watendaji wa ubaya huo walioandaliwa. Wakati mwingine ubaya unaandaliwa kwa njia isiyoonekana. Adui, Biblia inasema kwamba hujigeuza awe mfano wa malaika. Naongea na mtu hapa, awe mfano wa malaika. Kwa hiyo adui anaweza akaja kwako ni mfano wa malaika, yaani ni mfano wa mtu mwema, ni mfano wa mtu ambaye anakuwazia yaliyo mema, ni mfano wa mtu ambaye anakuhitaji, lakini amekuja kwa njia ya adui. Lakini pia hapo hapo mtu anaweza akaja kwa wema kabisa kwenye maisha yako, katikati ya ile safari ya wema, adui akaingia katikati ya ile safari kuhakikisha anatengeneza ubaya kwenye maisha yako, ubaki umeharibikiwa.
Hivi vitu kuviweza kuvibaini inahitaji sana utulivu wa kimungu, utembee na Mungu ili ujue kipi ni kipi kwenye hiki. Kwenye maisha yetu kuna watu ambao tumewapokea, kuna watu ambao umewapokea, kuna watu ambao niliwapokea kwenye maisha yako, lakini hawa ambao niliwapokea, hawa ambao nimewapokea, hawa ambao utawapokea, maana yake wanakuja kwa lengo la kutengeneza ubaya, kuandaa siku ya ubaya kwenye maisha ya mtu. Wakati mwingine unaweza asikutafute yule mtu, ila wewe ukamtafuta. Kwa nini? Kuna nguvu inayoingia ndani ili ikukutanishe na mtu huyo, ukutane naye ama umuone, kwa sababu yeye anayo nguvu. Sikiza nikwambie, kwenye mambo ya giza tunapozungumza ishu za kuzimu, ili mtu awe na mvuto, watu wamfuate, ufalme wa giza humpa mtu huyo mvuto ambao utamfanya apendwe sana na watu wengi. Na wakati mwingine watu, ikitokea jambo lolote ambalo pengine si jema kwa huyo mtu ama likaumiza wale ambao wanamfuata, kuna watu ambao watapoteza maisha. Kwa nini? Ametengenezewa mvuto wa hali ya juu mpaka watu hawa ama mtu huyu anapoteza maisha. Bwana pesa sana. Sikiza nikwambie, Mungu hasimami mahali popote palipo na ubaya. Ikiwa jambo la kimungu linatendeka, kwa nini ubaya utokee? Let's say mfano, kuna watu leo wana mahaba na mpira sana. Timu yake ikifungwa hali, timu yake ikifunga ndo chanzo cha ugomvi. Na leo dunia imeenda, unamkuta mama timu fulani, nisitaje matimu ya watu hapa, baba naye timu fulani, baba ni timu A, mama ni timu B. Timu hii sasa amefungwa mmoja wao. Leo sitoi matumizi hapa. Kwa nini baba akafungwa? Anasema sio nini matumizi. Wakati mwingine mpaka kumezurika ugomvi. Wakati mwingine imeenda mbali sana. Hawa watu ambao tayari wapo kwenye hiyo wamejikuta wana mapenzi, wana mahaba mpaka kuwa tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya hizi burudani wanazozifuatilia. Swali langu, mtu anapojitoa uhai kwa ajili ya vitu ambavyo anaviangalia, tena wakati mwingine wenzake wanalipwa, yeye halipwi. Akienda kama ni kwenye kibanda nini hicho, si banda nini mnaitaga, lazima atoe hela ili awaangalie hao wenzake wanalipwa mamilioni ya fedha, alafu wamecheza, kwa sababu kwenye michezo wakati wote kwamba lazima atokee mshindi. Mtu anaposhindwa timu yake anaamua kujiua. Kuna Mungu hapo? Hakuna Mungu hapo. Kuna nguvu inayosababisha watu wafanye hivyo kwa sababu wamekuwa na upenzi sana. Sasa naongea, kuna kitu kinaweza kikaja kwenye maisha yako kikachukua nafasi. Nafasi hii ambayo imechukuliwa kikaa kinaandaa siku ya ubaya kwenye maisha yako taratibu bila kujua. Ukitaka kuelewa hivyo, mama mmoja alizaa mtoto. Alipozaa mtoto amekuwa, imefikia mahali mtoto akamuelewa mama yake. Nikizungumza akamuelewa, lugha hiyo inafahamika sana kwa sasa hivi. Akamuelewa. Kijana akazimikia, akamzimikia mama yake. Utaila huu. Unapataje hisia hizo? Uanze kuona shetani, mtoto aliyemzaa mwenyewe. Hapa mama, nimekuelewa. Sio alianza kwa message, sio alianza kupisha sorry, mama kamuelewa, pumbavu. Nikuzae nini? Unielewe nini? Duniani kote umekosa mtu akusema unamuelewa. Unielewe nini mimi? Kijana akasema, mama, ili nionyeshe dunia kwamba nilikuelewa na dunia ijue kwamba nilikuelewa, niyafupishe maisha yako. Kijana akaandaa tukio, akafupisha uhai wa mama yake. Kwa nini? Amemuelewa.
So mama alifurahia kupata mtoto wa kiume. Kama ni siku 40 ambazo mnafanyaga mlitoa, kama ni siku anatimiza mwaka mmoja. Tena kama akiwa mtoto wa kwanza, wazazi wao wanakuwa na vielele, miemko ile. Katoto ka kwanza miemko mingi. Tutakopa tumfanyie nini? Happy birthday lazima. Wanaokuja huku sahau. Sasa hapa mama alifurahia, lakini katika kufurahia kwake mtoto aliyekuja kumbe ndiye ambaye ameletwa duniani ili aandae siku ya ubaya wa mama yake. Tukio hili ni baya sana, haliwezi kufutika ndani ya ile familia. Na hili tukio manake lisipofanyiwa utaratibu wa kuweza kuondolewa, unaweza ukashangaa miaka inakwenda, mtu mwingine anafanya kitu kama hiki. Akamuua mama yake. Alizaliwa na mama yake, aliishi duniani ili kuandaa siku ya ubaya kwa ajili ya mama yake. Ndio maana nakwambia hivi, leo anaweza akaja mtu anayetumiwa na adui, anayesema ni Mpentekoste, anayejua maandiko kutoka Mathayo mpaka kitabu cha mwisho, kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho Ufunuo, anajua kabisa, lakini ni aliyevaa ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa nani? Mwitu, ambaye atatumiwa siku ya ubaya. Muulize Yesu kwa Yuda, alimuona ni mwanafunzi, yeye ni Mungu, alimuona, lakini Yuda aliandaa siku maalum ya Yesu kumuuza ili awe mikononi mwa wale ambao watampeleka msalabani. Alikula naye, alimwamini kwenye maisha yao. Unaweza ukamwamini mtu unavyoweza, lakini kama ameandaliwa aje afanye tukio baya, kuna tarehe ikifika utamuona. Kama ulikuwa unamuona amevaa mavazi meupe, ila utaona amevaa mavazi meusi tu. Kama ulikuwa unamuona ana moyo wa upendo, hapo sasa ndio ambapo utaona moyo wake umefunguka, sio ule moyo wa upendo, ule moyo wa uuaji. Wakati mwingine watu waliouawa aidha na wenzi wao walianza kuambiwa hivyo, siku moja nitakuua, ama anamshikia upanga anafanyaje, lakini mwisho wa siku aliweza kutimiza. Kwa nini? Binadamu huanza kubadilika anapotumiwa na adui. Sasa hapo unaanza kuona kwamba kumbe siku ya ubaya inaweza ikaandaliwa kwa picha ya ndani sana. Ndio nasema hivi, mwanadamu yoyote asiyekuwa na Mungu akaanza kuishi maisha ambayo hayana hofu. Wewe uliye na hofu ya Mungu, mama yangu omba sana, baba yangu omba sana, na muombee huyo mtu asije akatumiwa. Shetani anapokosa mpenyo kwa aliyemlenga, hutumia watu wa karibu ili kutimiza kile ambacho amekusudia. Haleluya. Sasa wako wasimamizi wanaoratibu ubaya. Haleluya. Nitakusomea andiko hili, sijakusudia kulisoma lakini utasoma wewe. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mimi nitaisema tu lakini utasoma. Hapa tunakutana na watu watatu ama wanne kimsingi tuangalie. Kuna Nebukadneza, kuna Shadraki, kuna Meshaki na kuna Abednego. Huyu mfalme akaandaa siku maalum, akatengeneza sanamu, akasema hivi, sanamu huyu kwa taifa langu ndiye atakayeanza kuabudiwa na watu wote, wasiabudu vyovyote ambavyo walikuwa wanaviabudu, lakini kuanzia sanamu huyu atakaposilimikwa, uzinduzi ukafanyika maalum, kuanzia hapo kila mtu lazima aweze kuabudu sanamu ambayo nimeitengeneza mimi mfalme Nebukadneza. Siku ya siku ilikuwa ni tukio lililoandaliwa kwa tarehe maalum, lakini kwenye ile tarehe, angalia katika ulimwengu wa roho, Nebukadneza anatengeneza sanamu, lakini kwenye mawazo yake akasema sanamu hii, manake angeweka tu uhuru kwamba bwana, sanamu hii watakaotaka wawe upande wangu ni ruksa, wasiotaka kuwa upande wangu ni sawa, si ni mtawala? Yaani kama leo mtawala tulionaye, manake aseme tu kwamba kuanzia leo lazima watu wote wawe upande wangu mimi, nachokiamini nachokiabudu watu waabudu hicho hicho. Ndio mfano huu, lakini sio kwa nchi yetu. Kipindi hicho kwa Nebukadneza. Nchi yetu tuna uhuru, mama ameturuhusu tuabudu tunavyoweza, Na yeye ana imani yake, anaendelea huko. Bwana pesa sana. Hiyo ndio nchi ya Tanzania. Naipenda nchi ya Tanzania. Piga makofi kidogo hapo. Haleluya. Sasa nini kikatokea? Akaingiwa na wazo. Hili wazo ndio la shetani. Kwa sababu Nebukadneza, kama ni ishu ya kuabudu, si usimike, watakaokufuata wape uhuru, demokrasia, manake wape uhiari. Sasa kilichofanyika, akatengeneza, akaingiwa na wazo ambalo hakuwa nalo. Kwa tunaanza kuona shetani akapanda wazo kwa mfalme wa nchi Nebukadneza, akamwambia huyu utakaye unayemtengeneza ndiye atakiwa kuwa Mungu wa nchi hii, na watu wote Wakaldayo na Wayahudi walioko ndani ya taifa hili ambao ni mateka lazima waabudu. Ni mfalme. Neno la mfalme nani anaweza kulipinga? Siku ya kuzinduliwa ikaenda, Wayahudi walikuwepo pale watatu, na hawa Wayahudi kwa historia walikuwa ni watu ambao amewaingiza kwenye mfumo wa utawala wake, amewapa nafasi, walionekana ni watu wenye hekima, wana ufahamu wa juu, akawapa nafasi wawe sehemu wa kusaidia kwenye utawala wake. Bwana pesa sana. Sasa hawa watu watatu wakaweka. Siku ya uzinduzi, sanamu ilikuwa ikisimamishwa, watapiga filimbi, watapiga kila aina ya milio, kwa maana kwamba kuashiria kwamba huu ni wakati wa kusujudia sanamu la mfalme. Hapa inanipa picha, wakati wanainama walikuwepo watu ambao wameambiwa waangalie nani asiyeweza kuinama kusujudia sanamu ya mfalme. Hapa Mungu ananifundisha kitu kwenye maisha yetu tulionayo. Haleluya! Kuna mambo ambayo yaliamuliwa ndani ya ukoo, ndani ya familia, mahali ambapo unatokea, kwamba lazima aliyezaliwa kwenye familia hii aabudu miungu ya familia hii, afanye matambiko ndani ya familia hii. Ni kawaida kikapitishwa, lakini walipopitisha wakaweka wasimamizi wa kuhakikisha wanafuatilia. Wasimamizi ndio ile mizimu ambayo unakuta mtu inamtesa. Kwa nini? Aliyeweka hayupo, alishakufa miaka kitambo huko. Yaani historia ya chimbuko langu mimi ukifuatilia, hata walioko wanakosa uelekeo kwamba nani alikuwepo, nani alikuwepo. Yaani kuja kufuatilia Mwongongo ni mbali sana. Sasa yaliyofanyika mfano kwenye ukoo wangu hawapo kabisa, lakini ilipitishwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu wakawekwa wasimamizi wa kufuatilia. Wewe unayetoka ndani ya ukoo huo, familia hiyo, lazima usujudie, lazima ufanye sawasawa na ukoo ule kilivyotamkwa. Wanaweza kusema kwenye ukoo huu hakuna msomi, ni watu ambao watakuwa washika matambiko. Ndio maana kwa familia zingine nenda uwezavyo, hakuna ulizia, hakuna. Kuna vitu vinavyonena vilivyotamkwa. Siku zote mtu anayefuatiliwa na mizimu hawezi soma, kwa sababu ukisoma utatumikia kile ambacho unakitafuta. Sasa mizimu nayo huwa haitaki, inataka utumikie eneo ambalo unatakiwa kutumikia. Sasa manake pia kuangalia maisha yetu sisi tulivyo, kuna matamko yaliyotamkwa na wasimamizi wa matamko haya yapo. Ni kama mtu anayesumbuliwa na roho za uganga. Huyu mtu asiposimama kidete, anafuatiliwa na mizimu ya kwao, asiposimama kidete kidete na Yesu, kila siku atakuwa ni mtu wa matatizo kila siku, yani wewe ni matatizo, kwa sababu mizimu yani huwa haikati tamaa, inapambanaga, yani kijipa tumaini kwamba kesho anaweza akalegeza, kesho anaweza akalegeza nini, tukapata nafasi. Manake inatakiwa ukaze sana mbele za Bwana bila kuwapa nafasi. Sasa nachokufundisha kwenye ulimwengu wa roho kuna tamko ambalo unakuta limetolewa, na ndio maana kila unachoweza kufanya unakuta mbona mbona mbona. Kuna wakati ni kama vile unapiga hatua, lakini kuna baadaye unalegeza. Sikiza, mtu anapokuwa na uhitaji wa kitu fulani huwa wakati mwingine ana nguvu sana kufuatilia kile kitu, lakini akishaanza kupata angalau manyunyu manyunyu ya hicho alichokuwa anakifuatilia, mara nyingi huwa anajisahau. Ndio maana sisi mtu anakuja kuombeni, yani mambo kama yalianza kuwa mazuri, yani mazuri kabisa, lakini baadaye naona kuna mahali ulijisahau. Ndivyo ambavyo adui anafikia hapo, anakupiga. Sasa kwenye ulimwengu wa roho yako matamko yaliyotamkwa kwako, kwangu mimi. Haya matamko yanasema lazima usujudie.
Hautaweza kusoma, hautaki kuolewa, hautaki kuzaa. Tumbo lako tuliweka interval kwamba wanaozaliwa kwenye familia hivi wanawake, uzao wa fulani, uzao wa fulani, baada ya muda fulani lazima kwenye tumbo la fulani tuwe tunapata mtu ambaye atakuwa anatoa sadaka kupitia tumbo lake. Ndio maana mtu anaweza akabeba ujauzito, mimba inaharibika, kumbe kwenye ulimwengu huo ulishagaunganishwa, kwa sababu kuna sadaka zingine sio mpaka uje uambiwe toa, ila unaunganishwa tu. Ngoja nikwambie, kwani serikali ilipoamua kwamba wakati mwingine tu tunakata kodi bila kufuatwa, si ilipitishwa tu? Sasa hivi ukinunua vocha ya 500 nimeweka vocha ya 500, wameshakulamba na kodi. Yaani serikali za dunia hizi hamtaki kutoa. Kanisani tuwaambie mafungu ya 10 hamtaki, lakini dunia inajua namna ya kuweza kuwabana. Na kwenye ulimwengu wa Mungu pia huku kuna namna yake. Sasa ukinunua vocha ukiweka kwenye simu yako, utafuata maelekezo pale, wanakata 500, nafikiri wanakata kama si 70 na ngapi, si 25, si ngapi, wanakata 25. Wanaikata moja kwa moja. Ukinunua kiberiti tayari. Yaani maisha yetu sasa hivi yalivyo, kila unapofanya tendo la kutoa hela yako kufanya, kuna namna ambayo unachangia kwenye hii nchi, utaki usitaki. Ukiweka umeme unalipia, kuna kitu kinachokatwa. Ardhi kama hii ukiweka mwanzo wa mwezi unakatwa kodi ya kiwanja hiki, ardhi hii. Achilia mbali na yale makato mengineyo, ni mfumo ambao umewekwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo vitu vimesetiwa na serikali yetu hii kwa ajili ya kuhakikisha mapato ya nchi yanakuwa, ili tuweze kuona barabara zinajengwa na vitu vingine vinginevyo, na mimi nakwambia toa kodi kwa ajili ya manufaa ya ujenzi wa nchi yetu hii. Haleluya! Maana yake kuna vitu vilivyosetiwa kwenye ulimwengu wa roho, yani viko automatically, kwamba unashangaa mtu anakuwa anapoteza. Kwa nini? Vimesetiwa, vimewekwa viwe hivyo. Haleluya, vimewekwa viwe hivyo. Wengine wamesetiwa kwamba ataolewa, lakini tunampa miaka 2, tunampa miaka 3, miaka 4. Ikifika miaka 4, yule mume aliyemuoa lazima afe. Unakuja kufuatilia historia ya mtu huyu, ana namna kila kikaa na mwanaume kuna miaka inayopita, lakini mwanaume lazima afe. Kuna vitu ambavyo unakuta vimesetiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ama aidha huyu mwanaume anakotoka yeye ndio amesetiwa hivyo kwamba kule anakotoka yeye ni mmoja ambaye amechaguliwa kwenye ulimwengu huo. Sasa unaishi na mtu ambaye amechaguliwa, alafu pia unakutana naye kumbe ana miezi 3, ana miezi 4, ana miezi 5 ya kuishi. Mnaanza maisha, mnaitana baby, baby baby, mnakula kwa sababu vitu vinalika, tumbo linashiba. Umeshiba, anaondoka. Chakula ulichokula umeshiba kwa miezi 2. Anakuacha ukiwa na shiba ya miezi mingapi? 2. Haleluya. Anaondoka kwa salio. Kwa nini? Kuna vitu vinaratibiwa katika ulimwengu usioonekana. Unaishi na mtu lakini kule anakotoka kuna vitu alivyovibeba. Wewe unakotokea kuna vitu ambavyo umevibeba. Hapa nani ambaye anaweza kawa msaada? Hapa wanaambiwa lazima kuabudu, lazima. Na msipoabudu kuna kifo kilichoandaliwa. Hawa walikuwa wameandaliwa kifo, kulikuwa kuna shimo linalowaka moto, tanuru ya moto, kwamba asiyeabudu lazima afe. Manake kwenye maisha yako, kule tunapotoka kwenye ulimwengu wa roho, yoyote aliyefanya chochote cha ubaya kwenye maisha yako amesema kabisa asipofanya hivi basi iwe hivi. Yaani anakuwa na mbadala kwamba kisipotendeka hiki basi iwe hivi. Wameseti, wameweka, wametoa na maelezo, asipofanya hivi basi iwe hivi. Ukienda kukopa hela kwenye taasisi wanakwambia jikomiti, unaandika kama ni nyumba unaweka nyumba. Manake usipolipa nyumba tunaiuza. Haijalishi umekopa milioni 2 umeshindwa, nyumba ina zaidi ya hivyo, wao wanauza, wanataka warudishe hela yao kwa sababu ulijikomiti. Sasa kwenye maisha yetu kuna watu ambao wameweka commitment, wameweka wakakubali kwamba familia yangu, let's say mfano mimi baba yangu Kama baba yangu alijikomiti kwa vitu fulani, kwamba akaingia kwenye maagano akasema mimi uzao wangu utakuwa hivi, manake aliweka kwa hiari yake. Kwa hiyo akatuingiza kwenye mfumo ambao sisi hatukuwepo, hatuelewi. Unapita kwenye wakati mgumu unajiuliza ni nini? Kumbe kuna vitu ambavyo viliingizwa bila wewe kujua. Sasa kwa sababu umezaliwa, unajikuta unaishi kwenye mfumo ule ambao umekwisha kuwekwa. Alo, umekwisha kuwekwa. Nikutolee mfano. Kwenye nchi yetu ya Tanzania, sasa hivi unaweza ukasikia watu wanasema katiba, katiba. Mimi sio mwanasiasa, nataka kuongelea haya, lakini nataka nikutolee mfano. Kwa hiyo watu wanasema katiba. Katiba hii iliandaliwa na watu huko, yamkini hawapo. Sasa watu wanaona kwamba hatupate marekebisho ya hicho ambacho kilichopo, manake tuingize vitu ambavyo ni vya wakati huu, kwa mfano huu. Sasa manake kwenye maisha yako kuna katiba ya ukoo wako. Muulize jirani yako, ukoo wako ni nani? Umeelewa vizuri? Kuna katiba ambayo ipo, ukizaliwa utaishi kulingana na hiyo katiba. Nani anayeweza kuibadilisha hiyo katiba? Wewe uliookoka ndio uko hapa sasa, unapambana kubadilisha na katiba iliyoko kwenye ukoo wako. Sasa wale ambao unapambana nao, kumbuka wana nguvu. Alo, wana nguvu, wanagoma kwamba usibadilishe katiba hii. Yaliyoamuliwa ndani ya ukoo ndivyo yalivyo. Ndio maana wanakuja kwa njia ya ndoto, wanakuja kwa namna gani kupambana na wewe. Sasa ikapulizwa, jamaa hawakuinama. Ile walienda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, umesema tuiname, lakini wako watu ambao hawakuinama. Ulipopuliza kipenga kilipopigwa hawakuinama. Mfalme akasema basi waleteni hapa. Manake kumbe walikuwepo wasimamizi wanaofuatilia tukio zima. Yaani kwa hivyo kwenye ulimwengu ukifunuliwa, wako wanaofuatilia, ameamka, anatembea, anaenda, wanafuatilia, wakatoa taarifa. Ndio maana kuna vitu vyako wakati mwingine unashangaa, mbona sijamwambia mtu, lakini mbona vimeshaharibika? Yaani mbona sijamwambia mtu? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wako wanaofuatilia, na ili uweze kuwakomesha lazima ukutane na neno la Mungu. Mungu ashuke kama hivi ambavyo anashuka, anaachilia ufahamu huu uelewe kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho yako mambo yamepitishwa kikatiba, watu wakakubali na wanayatolea sadaka, kwa maana ya kwamba kuyafanya wanayaimarisha, na mambo mengine wanayaingiza yawe sehemu ya ile katiba walio wakuu kwenye hiyo familia ama kwenye hiyo ukoo, wanalizishana. Sasa manake mfalme akamwambia nyinyi, wakamwambia hivi, ndugu yangu, yaani hata iweje, sisi hatuwezi kufanyaje? Usujudu. Wakamwambia tu, sasa kusoma maandiko nifupishe. Wakamwambia hatuwezi tukasujudu, Mungu wetu tuliye naye ndiye atakayeweza kutuokoa na mikono yako kutoka kwenye shimo hilo la moto atatuokoa, na kama asipotuokoa sio shida, tuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Hawa watu walikuwa na kiwango kikubwa cha imani. Yaani wanasema hivi, ingawa Bwana tunamtegemea, kama Mungu ataamua anyamaze, yani tufe kwenye shimo hili linalowaka moto, sisi hatujali. Tunachojua Bwana ni Bwana wa majeshi anayetenda yaliyo makuu katikati ya maisha yetu. Kama ameruhusu, ameruhusu tulale kwa njia hiyo, lakini hatutoweza kuabudu. Naona watu wenye kiwango cha imani hapa kwenye maisha tulionayo. Uelewe kwamba haitakuwa kila siku sikukuu, haitakuwa kila siku kicheko. Watu waliwaza kwamba akimpata yule bebi kila siku atafikiri kwamba ni jua la asubuhi, kwamba ile jua ambayo kila mmoja anatamani kuliota. Kuna majira jua linachemka mama, yani halioteki, lakini ndio uko hapo hapo. Manake kwenye mazingira hayo Mungu anatakiwa athibitike kwenye hiyo hali. Watu wana picha wa jambo, yani wanabeba picha ya jambo moja tu, yani anaona tu furaha, anaona tu amani, lakini kwenye maisha tulionayo, kila mwanadamu kwenye chochote anachokifanya kuna mtihani kwenye hicho, lazima upigwe nacho, hata kama utaki. Narudia tena, hapa hawa jamaa wanamwamini Bwana, Na Bwana ndiye ambaye amewapa nafasi ya kuingia kwenye ile nchi, wakawa viongozi, wanatembea na Mungu kwa viwango vikubwa, lakini Mungu anaruhusu tanuru la moto liwe mbele yao. Tanuru la moto liwe mbele yao, linawaka, wanaliona, ni viongozi wanaelewa kwamba liko tanuru, lakini wanasema we don't care. Hata kama kuna tanuru, Bwana anabaki kuwa Bwana. Kwenye maisha yako lazima tumprove Mungu, iwe kwenye hali ya kicheko, iwe ni kwenye hali ambapo ni majira ya joto na moto unawaka. Manake useme utabaki kuwa Bwana katikati ya maisha yangu, manake utanivusha tu, na hata kama Bwana utanyamaza, mimi nasema wewe ni Bwana katikati ya maisha yangu. Raka pasika, siwezi kukuacha katika jina la Yesu Kristo, sema naye. Tatizo leo tuna kizazi ambacho yani kinafikiria mambo mteremko tu, na wengine wakaimba wokovu mteremko, mteremko, mteremko. Utunzi wa ovyo. Haleluya! Utunzi ya ukoo sawa. Kwa nini? Kuna majira ya mambo kuwa kinyume vile ambavyo unafikiria, lakini kwenye majira haya tulio na wokovu, wokovu unatupa neema wa kuyashinda yale ambayo yanakuja mbele yetu. Yaani unakuwa na kifua ya kuyabeba wakati mtu mwingine asiyekuwa na Mungu hana kifua cha kuyabeba. Ndio tofauti. Maanake wokovu unatupa neema wa kustahimili mambo na kuitwa washindi kwenye yale ambayo tunapitia mbele yetu. Hawa ilikuwa rahisi kusema Mungu hayupo sasa. Wanaambiwa hivi, yani tanuru inahusu. Wakamwambia mfalme tena usichoshe. Yaani unachelewa hapa, hakuna mtu atakayeinama kuenda kusujudu. Kwa hiyo wewe kama ni kwenye tanuru la moto tupeleke. Kwenye maisha yao lazima uwe na msimamo ambao mbingu zenyewe zitaona huyu mtu kweli ana msimamo wa kimungu. Ifikie mahali Mungu akuone kama Ayubu, manake akiangalia anajisifu, anasema hapa ninaye mwanangu duniani anayeishi ambaye anaelewa hata kwenye majira ambayo rabasika ni ya kupimwa kwake, manake anasema Bwana ni mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Lazima kuna mambo, kuna picha utaiona tofauti, lakini kwenye ile picha unayoona tofauti, manake kuna picha ya mwanzo uliyokuwa nayo, lakini hii picha ya pili shetani ameileta. Wewe unatakiwa kuiondoa picha ya pili na uione picha ya mwanzo kama ambavyo ilivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Sema na mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, manake watu walimwambia wewe kifo kinakuhusu, na jamii ile ikamtenga ikamweka mbali. Kwa nini? Alikuwa ni najisi kwa sababu anatoka na damu, lakini hakuona kifo, aliona uzima, ingawa damu alikuwa anaiona inatoka. Rabasika rabosanda. Kwenye yale unayoyapitia lazima uamini ya kwamba Bwana atanivusha hapa, atanipa pumziko, atanipa kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Ribosaka Musa akawaambia wana wa Israeli, wa Misri mnaoona leo hamtowaona tena. Rakapazika, manake Bwana atawafutilia mbali kwenye yale ambayo unayaona, manake yamekuja ili wakati mwingine yajenge mzuri. Rakapazika, wakati mwingine wa karibu na Bwana ili Bwana akuimarishe, na yale ambayo unayaona leo manake hayataonekana katika jina la Yesu. Mungu wakati ananiita akaniambia, mwanangu, nimekuita. Picha ni hii hapa ambapo nataka wewe nitembee na wewe, lakini mwanangu, nataka uanze kwenye udongo, ukutane na changamoto kwenye uso huo udongo, mimi nitaanza kukukomaza, alafu kuna mahali ambapo nakupeleka utakuwa na misuli. Kwa nini? Nimekuwa nda kwenye maisha. Vitu vinaweza vikaanza kama vimebalance, yaani ukipima mezani unaambiwa iko sawa, yani iko sawa, yani level. Sasa pale kama ni mke na mwanaume, kama ni mke wanandoa pale, yani bebi ni nyingi sana.
Asubuhi kama uko bado utatumia message, baby umeamkaje? Unajiona hapa wewe ni ninja, umepata na rosa. Mchana hivyo umekula, jioni hivyo umekula. Hapo kamizani nini kame balance. Yaani kapo hivi, yani bado haijaanza nini kushake. Haleluya! Unashangaa maisha yanaanza kubadilika. Lile jina ambalo ulimsema mpenzi wako, mke wako kwenye simu, unaona tena chungu, unalibadilisha. Unasema nyanyantole, muuza nyanyantole. Ulikuwa umemsema simu, unaona ubora zote tu nyanyantole. Hapa kama ngoma ilikuwa hivi, vimeshapishana. Mmoja yuko hivi, mmoja yuko hivi. Manake hapa kuna issue inatakiwa ile ipande mpaka vikae level tena hivi. Manake kuna jambo iliyoingia kwenye maisha yetu. Hapa wamepewa kazi. Lakini ghafla ile kazi inaingia dosari, wanatakiwa waabudu sanaa. Wasipoabudu kazi wanapoteza. Hawa jamaa wakasema kazi sawa, tunapoteza. Lakini leo hapa mizani lazima ibaki sawa. Maisha ya wanandoa yanavyoanzaga, mizani inakuwa imebalance. Lakini yuko anayekuja kuhakikisha kuna mmoja, kama ilikuwa ni kilo kilo kilo, yani mwanaume kilo kilo, sina balance, anakuja anaweka kanusu kwa mmoja wao. Sasa keka kanusu zinakuwa hivi, zinakuwa hivi, mmoja na kilo 1.5, mwingine na kilo 1. Sasa kuzileta hizi issues zikae leo, aidha ile nusu iliyoingia itoke, umeelewa vizuri, ama huyu mwenye kilo naye ngoma ibalance, kwamba ukubali shetani naye aweke nusu nyingine ili zibalance. Umeelewa vizuri? Maana kama ukubali kilichoingia pale kiondoke, ili mizani ije kuwa leo. Hapa wanakutana na mchaka mchaka, wakasema tuko tayari. Wakachukuliwa wakapelekwa kwenye shimo, wakatupiwa. Biblia inasema kwamba kabla Nebukadneza hajasema watupiwe, akasema hivi, tanuru la moto lichochewe mara 7 zaidi, lisiwe kawaida ya vile ambavyo linakuwaga siku zote. Hapa nikawaambia watu fulani katikati, Nebukadneza alikosea. Sema alikosea. Hata watesi wako kuna namna ambavyo leo wamekosea. Kwa nini wamekuruhusu uwepo mahali hapo? Aliposema Nebukadneza kwamba lichochewe mara 7 zaidi, hakuelewa namba 7 ni namba ya kimungu ya ukamilifu. Manake alikuwa anatengeneza ukamilifu wa watu kuokolewa kwenye lile tanuru la moto. Unapoona unapita kwenye misukosuko, unapita kwenye dhiki, kwenye magonjwa, lakini bado ile neema ya kutafuta mlango wa kanisa upo mahali. Manako hesabu za juu yako alikosea, akubana sawasawa, ila ameruhusu uingie, na kwa sababu umeingia mahali hapa rakapasika, kuna jambo linakwenda kuzaliwa, kuna jambo linakwenda kutokea. Waliokufunga lazima wakuachie, manake leo lazima uingie kwenye pumziko la Bwana akakustareheshe. Hawa jamaa waliposikia mara 7 zaidi, kama nawaona inawezekana walikosea. Kwanza wao wako watatu, utatu mtakatifu. Alafu zeni huyu anasema mara 7 zaidi, wakasema leo yeye. Wakawachukua wakawatupa wakiwa na nguo zao. Sikiliza. Kwanza Nebukadneza anaposema watupiwe kwenye shimo, Nebukadneza alikosea zaidi. 7 ni namba ya kimungu, alafu Mungu alijitambulisha yeye ni moto ulao. Nikuulize swali, wanaotupwa kwenye ule moto ni watoto wa Mungu. Ule moto yeye mwenyewe amesema ni moto ulao. Hivi moto utakula kilicho cha kwako? Utakula kilicho cha kwako? Utakula kilicho cha kwako? Hapo ndipo alipokosea. Alibugi. Ni sawa kama yule alipotupiwa kwenye tundu la simba. Yeye anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda. Aliyetupiwa ni mwana wa simba wa kabila la Yuda. Maana yake yani mtu kampeleka kwenye ufalme wake, ufalme utampokea na kuweza Hifadhi. Walipowatupia wale, moto ukawatambua, lakini wale walioenda kuwatupa moto ukawatambua. Biblia inasema kwamba wale walioenda kuwatupia waliweza kulambwa na ule moto. Nami nakwambia adui zako labasika, silaha hiyo hiyo walioiandaa itawapoteza, nawe utabaki kuwa salama. Bwana atakupa pumziko. Sema iwe kwangu. Wakaharibu mahesabu, moto ukawalamba waliodumbukia mule. Nebukadneza akaja kuchungulia, anasema mbona tuliwatupa watatu, mbona namwona mtu wa nne?